Mzungu mlete mzungu kutoka Dar es Salaam mpaka kwa Wanamboka Manyema Tabora United, ikiwa amebakiza mechi tatu pekee mtamatishe mchezo. Pengine hii itakuwa mechi ya namna gani kwenu mara baada ya kutoka kimataifa?
Kwa yote yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza tumesafiri salama, tumetoka Dar es Salaam jana saa 4, tumefika hapa muda saa 6, tumekuja kupambania pointi tatu muhimu. Tunakuja kucheza na watu ambao sio wa kuwadharau hata mara moja, sababu tumebakiza mechi tatu. Nafikiri tunacheza na hawa ambao wametuleta huku. Sisi tunahitaji pointi tatu na wachezaji wanalifahamu hilo, uongozi wanalifahamu hilo, na ndio maana tumekuja full squad, hatukuacha hata mchezaji mmoja.
Wanasema wenyewe wanataka waoneshe maajabu kwamba hata timu inayoshuka daraja basi inaweza kuzinduka. Wanataka kuzindukia kwenu mlete mzungu.
Hilo lipo na tushai kufanya mwaka mmoja hivi, tulikuwa tunahitaji pointi moja tu, afu tulibakiza mechi tatu kama hivi, baadaye tukafungwa zote, matokeo yake tukakosa ubingwa. Kwa hiyo tunalitambua hilo na lilishawahi kutokea huko nyuma, na ndio maana sasa hivi uongozi umesema kwamba hatuhitaji kudharau hata kama mtu kashuka daraja. Sisi kocha wetu atapanga full squad na tumekuja na timu yote. Yani tunahitaji pointi tatu na hizi pointi tatu ni muhimu ili mechi inayokuja Jumapili tucheze tena na Kagera Sugar, naye alishashuka daraja, wote tupate pointi tatu, huyu pointi tatu, Kagera Sugar pointi tatu, pointi sita, tubaki na huyo mwingine anakuja mbele yetu.
Yanga Afrika dabi tarehe 25
Yanga Afrika. Hiyo dabi nafikiri kama itakuwa kombe uwanjani, na sisi tunahitaji safari kuchukua ubingwa.
mapema sana.
Asubuhi tu taji tunautaka.
Leo tulikuwa tunazungumza na baadhi ya wachezaji kama Obrey Chora Chirwa, nyota wa zamani wa Yanga Afrika, akasema yeye binafsi hana uoga kabisa. Pengine hii confidence walionayo haiwatishi ninyi kwa namna yoyote Simba?
Hiyo kwa sisi Simba timu kubwa, ila Chirwa unaomzungumzia wewe ashacheza klabu kikubwa kama Yanga Afrika, anaifahamu Simba vizuri, sio muoga na timu kubwa hizi, na ukimwachia tu wakati wote anakuzuru. Kwa maana hiyo sisi yeye yani lazima tumchunge vizuri, na mabeki wetu wanalitambua hilo, wachezaji wetu wanalitambua hilo, sababu ni wachezaji wana experience la ligi kuu. Hii ni bahati mbaya tu yoyote inamtokea kushuka daraja. Kwa maana hiyo sisi hatutamdharau wowote yule. Hatutadharau Kergold. Tunacheza nao mwanzo mwisho, atakoshinda atachukua point tatu. Lakini sisi Simba sababu ni wakubwa na tunahitaji point tatu, tumekuja tumeingia miguu yote miwili, point tatu tutazipata.
Na kwa mashabiki walioko Tabora, umesafiri kutoka Dar es Salaam, pengine unawaambia nini kuelekea mchezo wa kesho?
Washabiki wa Simba waje tu, waje washangilie timu yao tupate point tatu. Sisi tumetoka Dar es Salaam tumekuja huku. Pamoja tunacheza na mtu aliyoshuka daraja, lakini tumetoka Dar tumekuja huku kuisupport timu yetu kama tulivyoanza nayo kusafiri mikoa yote ilipo Simba, sisi tupo na tutamaliza nayo hivyo mpaka tunachukua ubingwa.
Basi mimi nikushukuru sana.
Haya, asante.
Asante sana.